Na taarifa hiyo kwa sasa, wacha tuelekee katika maeneo ya kule Migori ambapo familia moja katika eneo la Nyabohanse, kaunti ya Migori inaomboleza kifo cha kusikitisha cha Brian Marwa aliyeuawa kwa kudungwa kisu kufuatia ugomvi wa ghafla katika eneo la Pombe. Tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia leo ambapo kwa mujibu wa mashuhuda ugomvi ulizuka kati ya marehemu na rafiki yake kabla ya mshukiwa kuchukua kisu na kumshambulia. Brian alikimbizwa hospitalini lakini akafariki kutokana na majeraha. Familia sasa inaitaka serikali kuongeza juhudi dhidi ya kupambana na dawa za kulevya, wakisema ndizo chanzo cha vurugu hizo, huku polisi wakianzisha uchunguzi na kumsaka mshukiwa.
So akachukua hiyo kisu akajaribu amdunge Brian, akapata mimi ndo tunang'ang'ana na Brian. So intention yake ilikuwa Brian, sio mimi. So nilipokuwa nakuja hivi anarudisha kisu, unaona? Nilipokuwa nakuja hivi akarudisha tena kisu. So round 3 ndo alikuja akanishika pia na yeye kutoka nyuma hivi, akanitoa kidogo, akapitisha mkono.
Tunatoka eti twende hosi, ninamuuliza aje, nimesikia eti Mayara amedungwa kisu, akaniambia yani hauna habari, na wakati ameenda mpaka hosi yuko akidiva. Nikamwambia twende basi. Muda tunatoka nje tunaenda, wakina anti wanakuja wanalia ati mume wangu ashaenda.
Walisingilia katikati jamani, mbona watu wameisha? Mbona kuuawa kumekuwa kuuawa, kila mtu ni kuuawa. Mume wangu hata hajamaliza siku, ndio hiyo tena mtoto wangu ameenda. Ndio nilikuwa nimetegemea tu, sina lingine, sina mtu mwingine.